Kwanza kabisa, unaweza kufanya biashara. Unaweza ukanunua vitu ukauza kwa faida. Unaweza kutengeneza kitu hakikuwepo ukaenda ukauza ukapata faida. Lakini kwenye biashara ni muhimu kuzingatia matatizo ya watu yako wapi. Wanadamu wote walio hai wanakula. Kwa hiyo uwe na uhakika mpaka siku ya mwisho chakula kitabaki kuwa namba moja ya mahitaji ya mwanadamu. Ukiweza kuishi kwenye chakula, uuze chochote kinachohusiana na chakula, uwe na uhakika utapata watu au utapata fedha. Mbili, mtu akishashiba, tatizo lake kubwa la pili ni kuwa na afya njema. So uwe na uhakika siku zote za maisha ya mwanadamu anataka awe hai. Kwa hiyo chochote kitakachogusa afya yake, uwe na uhakika yuko tayari kutoa hela kukilipia. Kwa hiyo kwenye swala la afya ni opportunity, unaweza ukatafuta namna ya kuwekeza na ukapata hela. Tukishatoka kwenye mihangaiko yetu kila siku, lazima turudi sehemu fulani tukalale, makazi muhimu sana. Unaweza ukatafuta namna ukatengeneza hela kupitia watu kulala. Sasa unatengenezaje hilo kwako? Lakini unaweza ukapata hela kupitia kuhakikisha watu wanalala au wanakaa sehemu nzuri.